Wakati tulisikia kwamba alikuwa na function yake, tukasema atakuja. Wakati alisema ako na function yake, tukasema atakuja,
Kasarta nekikitindo chaik ko kikakimwa kele kibwone.
na singeweza kukuja kwa sababu mimi nafanya kazi Mexico.
Kimaimukak ait chaik choton amun inendet koboisien olibo Mexico bitonin.
So wakati tunakuja Christmas tukasema lazima tufike,
Amun kokakibwan anyun Christmas kemwa kele lazima keitu.
na ndio tuko hapa.
Noton amune sikemi yu raini.
Ninawakaribisha nyote katika jina la Yesu.
Ako kakibwan asikemwochi Jehova kongoi.
Leo maisha yako yatabadilika.
Raini sobeng'ung kowolokse.
Nafikiria umepokea wageni wengi
Amun miten amdoik chechang
katika maisha hii kanisa, lakini wageni ulio nao leo
en kanisa. Ako lakini toek chemi yu raini
sio wageni wa kawaida.
ko matoek chon kai, matoek buch.
Oye, nakwambia wewe, sio wageni wa kawaida bana,
Matoek chon buch, matoek kityo.
sio wa kawaida. Maisha yako yatabadilika.
Wolokse sobeng'ung.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Kuna watu walikaribisha Yesu
Mi biik chekitach Jesu en kwenunywan, lakini kimanai kibendat ak inendet akong'alal ng'alek.
katikati yao na hawakujua, wakatembea na yeye, wakapiga stori, wakaongea mambo mengi kuhusu Yerusalemu.
King'alalen tuguk chechang akobo Jerusalem.
Walipofikia karibu na nyumbani kwao,
Yekingokakorikta konywan olimbo
kule walikuwa wanaenda kulikuwa kunaitwa aje? Wale jamaa wawili walikuwa wanaenda Emau.
bichon kibendi ano bichon kibendi Emmaus.
Walitembea pamoja, wakaongea vitu vya kawaida,
Kibendi en oret kong'alal kityo ng'alek chon
wakaongea mambo ya economy,
kong'alal ng'alek, kong'alal siasa, kong'alal ng'alek kityo.
wakaongea siasa, wakaongea kila kitu, hata wakaongea kuhusu Yesu.
Ak yeityo kong'alal kora akobo Jesu.
Walikuwa na yeye, lakini hawakujua kumbe ni yeye.
Ako kimiten tugul. Ako manai kole a Jesu niton.
Walipoenda wakakaribia nyumbani kwao, wakamwambia jamaa, karibu ndani.
Yekingakorikta gaa komwoi bichoton kole otokotin.
Yeye alikuwa amejifanya anapita,
Kaige korok kiaige korok kityo.
alikuwa anajifanya anaenda kwake.
Kitoku awendi kosirto.
Mara nyingine Yesu mko na yeye, lakini anajifanya anapita rafiki, lakini yuko na wewe.
Sait age iwendoti kouon, lakini mi koboten akotachin en gaa.
Walimkaribisha nyumbani kwao. Alipofika kwao, ikafika wakati wa kula chakula,
Yekingakoit gaa, ye kasarta neomishe,
wakavunja ile, akachukua ile mkate
konam makatiat ak yeityo kosa.
akaomba. Hata maombi aliyoomba, akawaambia, huyu
Akot saet nekisa komwa kole ani tondeni, komwa kole tondoni ko matondet kityo.
mgeni sio wa kawaida huyu. Biblia inasema akavunja mkate mkononi mwake.
Komwa Bible kole kiil makatiat.
Alipovunja mkate, macho yake yakafunguka.
Yekingakoil makatiat koyatak konyekwak.
Na leo mkate leo inavunjwa hapa.
Ako kitile kiil raini makatiat, kibutuni raini makatiat en ireyu.
Nasema mkate inavunjwa hapa. Mshirika ambaye hakuja leo amepoteza sana, hata pesa huwezi ukamlisha.
Chito nemonyo tuiyot raini koibet kabisa kit nebo kwong'et.
Leo mkate ikivunjwa hapa, macho yako itafunguka wewe.
Betutab raini nekibutuni makatiat en yu koyotokse konyekwak.
Mkate ikivunjwa hapa, macho yako itafunguka.
Yotokse konyekuk.
Utamwona Yesu wa Nazareti, utamwona ameinuliwa sana, utamsikia akikuita, utasikia akikurudisha.
Ikere Jeiso nebo Nazaret. Inendet ne kitoror ine. Inendet neikose kokurin. Ikose kokonoptin.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Nataka kuvunja mkate sasa.
Moe kepchei makatiat en yu.
Nataka mpigie mchungaji makofi kwa kuwa ni huyu.
Amache kekwerchin eut kiboitiot chepchobokse konyo kong'ololwech, kokwerchin eut tugul.
Mke wake ni mchungaji, anaitwa Lydia, anaitwa Lydia wangu,
Kainenyin ko Lydia, kikuren Lydia Kitheka,
na ni mchungaji kule Ruiru.
ako inendet ko kiboitiot en Ruiru, amdoindet, ako amdoi koraini, amdoi asubuhi, amdoi koskoleng.
Anahubiri na mimi nahubiri. Anahubiri asubuhi, mimi nahubiri jioni. Siku tulisema wakitupa na sisi tunatupa, wakihesabu na sisi tunahesabu. Na mimi akihubiri asubuhi, nahubiri jioni, akihubiri usiku, nahubiri mchana, mpaka atuelewe katika jina la Yesu.
Ngot amda subui amdoi, angot amda lang'at amdoi subui.
Kwa hiyo atahubiri leo, awabariki.
Amdoi raini, Mungu koberurok Jehova.
Mungu abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Naomba tusimame tuombe neno la Mungu.
Ongetonosin.
We shall rejoice and be glad in it. We thank you because we know you have something for us today. We thank you because we know you have a bread for each and every person who is listening to me this morning. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yes, Lord.
In the name of Jesus. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu zitembee mahala hapa. Ninafunga kila nguvu za giza. Ninafunga mashetani wote na majoka wote, wakala wote wa kuzimu, ninawafunga, hawataharibu ibada ya leo. Na sifa na heshima na utukufu zikurudie Bwana. Nafungua moyo wa mtu huyu anaponisikiliza asubuhi ya leo. Moyo wake kama vile moyo wa Lidia ulifunguliwa aliposikia neno la uzima kutoka kwa Mtume Paulo. Ninaomba mchana wa leo moyo wake ufunguke na alipokee neno la uzima ambao litambadilisha na kumpeleka kwenye hatima ya maisha yake. Sifa, heshima na utukufu zikurudie Bwana katika jina la Yesu. Kila mtu sema amen.
Chitugul kole amen.
Sema amen.
Amen.
Msalimie aliye karibu na wewe kabla hujakaa. Geukia aliye simama. Hey. Hey, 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 hey.
Tonon tonon, tonon.
Simama, simama, msalimie aliye karibu na wewe kwanza.
Tonon ak ikat chito tuan.
Msalimie, mwambie karibu kwenye ibada ya leo.
Mwochin ile ikakat en tuiyetab raini en kainetab Jesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Unajua kuna watu hapa hawajasalimiana.
Kaokat keny
Wengine wamekasirika tu.
mi chenerektos
Lakini akija kwenye nyumba ya Bwana
lakini imiten en kotab Jehova.
apate tabasamu, apate kakula zile smile,
Amache aye nyimokot kitikin akot kirori kitikin amun mi kotab Jehova.
huwa anajisikia nirudi tena, kwa sababu kwa nyumba ya Bwana hapa ndio kwa baba yetu, ni kwa baba yako wewe na kwa ya baba yangu mimi.
Amun imiten en kotab Jehova. Amun imi en kotab Jehova. Imi kotab kwandanyu. Imi kotab kwana. Ak kotab kwandanyun akane.
Ndio unaona mimi nikija hapa sio mgeni,
Yon imi yu ko makisae amun ireu ko gaa.
kwa sababu hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Kilosunot Jeiso.
Naomba tukae sasa kwa jina la Yesu.
Ongibur anyun.
Huyu aliyeongea anaitwa Mr. Kitheka.
Kainenyin ko Mrs. Kitheka.
Mr. Kitheka yeye.
Inendet ko kikuren Mr. Kitheka.
Na sisi tunapendana pia.
Ako kichoktosi ine.
Na tumekuja na watoto wote
Kakibwan ak lagok tugul
kwa heshima ya mwalimu tunayempenda.
amun en tekistab tupchenyon arap Kosiek.
Alitusaidia pia.
Ako kitoretech any mambo en yoton.
Kwangu mimi alinishauri kama mtoto wake.
Kitikonech kou lagokyik.
Na nashukuru Mungu.
Kimwochini Jehova kongoi.
Reverend, thank you so much for welcoming us.
Kongoi Reverend amun ketachech.
It's a great honor to stand in this pulpit.
Tekisto neo ketonosen en pulpitini.
We don't take it for granted when we get chances in other congregations.
Mae koui kenyor nafasi neu en tuiyosiek alak.
So we bless the Lord for your life and the pastoral team.
So kimwoe kongoi en
The pastoral team that is here.
ak kiboitinik chebo kanisa kongoi.
Thank you so much. Thank you so much.
Kongoi.
Na nyinyi wote ambao mmekuja leo, Mungu awabariki sana.
Ak okwek tugul. Okwek tugul chekakobwan raini otokotin.
Usingekuja hakungekuwa hivi.
Ndakamainyon ko kamatami Kamatomi chi neamindoi So tekisto neo en kainetab Jesu.
Hatungepata mtu wa kuhubiria. Kwa hivyo ni heshima kubwa sana kwako kuja hapa kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Koberurok.
Mimi naitwa Pastor Lydia.
Kainenyin ko Pastor Lydia.
Mimi ni mchungaji.
Inendet ko amdoindet.
Tunaye kanisa Ruiru.
Tindoi kaniset en Ruiru.
Ruiru iko karibu Nairobi.
Ruiru ko nekit Nairobi.
30 minutes ukiendesha gari uko Ruiru.
Kakonakta ndenyone oloto ui atiech kele Ruiru.
Na tunamtumikia Mungu pale.
Keboisiechin Jehova en yuno.
Na tuna furaha kweli kumtumikia Mungu.
Ako kikeboiboenchi keboisiechin Jehova.
Kwangu sio mzigo kutumikia Mungu.
Manyikisindo keboisiechi Jehova.
Ni furaha kweli. Ni fursa that Mungu ametupa
Boiboiyet neo. Boiboiyet kasarta nekikonech Jehova asikobit keboisien.
ili tumtumikie. Na ninapoongea na wewe asubuhi ya leo,
Yeking'alal koboto inendet en betutab raini
ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakusaidia kunielewa.
ko saitab muguleldonyu kotoretin inendet.
Unaweza kuwa unapita mambo magumu sana. Unaweza kuwa unapitia mambo mazito sana.
Sait age en kasar ibune tuguk
Ya maji,
Lakini en
kwa harufu ya maji,
amun en kwerunetab kei nebo beek, amun kwerunetab kei nebo beek konome konyone, inome kobite kokeny en betutab raini.
kwa harufu ya maji itachipuka tena, itachipuka tena. Mchana wa leo unaweza kuwa unakaa kama mti ambao umekatwa
Imukokse imiten ireyon iu ketit nekokitil
na mizizi yako imechakaa udongoni,
ako kikotebi tikitik en ng'ung'unyek orit kasarta nekoi.
na pengine hata hakuna mtu anakudhamini tena.
Mara ko ikose ine ile momi chi nemokenin kiy.
Hata usipokuja kanisani hakuna mtu anajali.
Akot ngomenyon kanisa komi chi nemwote kole menyon.
Hata wakati mna get together ya kifamilia usipokuja hakuna anajali.
Akot ndamiten tuyet nebo gaa ko ngomenyon komokenin chi.
Lakini mchana wa leo nina habari njema kwako.
Lakini en betutab raini atinye ng'alek chemiachen akobo atindoi ng'alek chemiach akobo inye.
Nina habari njema kwako. There is good news for you.
Miten logoiwek chemiachen chekukek en betutab raini.
Please listen to me. That kuna matumaini.
Miten komong'unet.
There is hope for a tree that is uprooted
Mi komong'unet. Miten kit nemie
at the smell of water.
yon en tikitik yon kokutyigei beek kotokobite kokeny.
It shall grow up again. It shall grow up again.
Tokobitos kokeny.
Praise be to the Lord.
Ilosunot Jeiso.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ingitoror kainetab Jehova.
Sijaanza kuhubiri.
Tomo amde sokwek.
Nilikuwa nafanya introduction.
Ingen awe kotou kit.
Sasa niseme nahubiri kuhusu nini?
Tomo akot amwa ale amdoe nee.
Kwa sababu tulifundishwa na mzee Tereu pale.
Atong'eti boiyot arap Tere en yun.
Actually ni heshima kubwa sana kusimama mbele yake.
Akere ko tekisto neo atonon en taitab boiyondonon arap Tere.
Tunampenda sana. Alikulea kweli.
Kiribech kabisa.
Alikuzaa akakulea kiroho, ndio unaona tuko.
Kisichech ak koribech en tamirmiriet.
Kwa hivyo ni heshima kubwa sana kuwa na yeye.
Akochini tekisto neo, akere ko tekisto neo.
Leo nataka niongee kidogo sana
Ang'ololi kasarta kitikin inei.
kuhusu chanzo cha matatizo. Chanzo cha matatizo.
Akobo taunetab koimutik.
Chanzo cha matatizo.
Taunetab koimutik.
Kila tatizo unaloliona
Koimutiet age tugul neikere
lina chanzo chake cha rohoni.
komiten ole kitounengei en tamirmiriet.
Ukiona mtu analala njaa leo,
Yon iker chito nekashoror en raini,
hajalala njaa kwa sababu mamake ama babake hakumsomesha.
yon iker komiten en rubet komakilen amun masoman kamet.
Hajalala njaa kwa sababu hakunyesha.
Maam rubet anan karu buch maamun marobon.
Hajalala njaa kwa sababu Mungu hampendi.
Yani maruiyo buch maamun machome Jehova.
Analala njaa kwa sababu kuna chanzo cha rohoni cha tatizo alilonalo.
Miten ole kitounengei koimutionoto.
Ukiona mtu ni mgonjwa leo
Yon iker chi nemioni en raini anan kanyor ajali anan
ama amepata ajali, ile tatizo haijaanza leo,
komiten kit nekotoundo.
ilianza muda mrefu tu, ile ilianzia rohoni.
Kikotokei en kasarta nekoi. Kisib kotokei en tamirmiriet.
Nikisema roho, najua ni kama mtu anaongea Greek kwa watu ambao hawajajua ni nini.
Yon ang'alale ngunon ko ang'alali Greek en biik chemoikuitos.
Reverend leo ataniruhusu nielezee kidogo,
Nan ataaror komie.
ndio unielewe leo, hata kama hutanikumbuka kwa kitu kingine, unikumbuke kwa jambo moja,
Akot ngotko mebwatan ibwatan en
kwa sababu nataka tuelewane, alafu nikuvushe pamoja, alafu tufike mahali husika pale Mungu anataka tufike leo.
Kimoche ketuiye yani kinam tugul ak keit buch kibagenge.
Ulimwengu wa roho. Nikisema ulimwengu wa roho,
Yani en ng'wondut nebo tamirmiriet.
when we talk of the spiritual world,
Yani keng'alalen akobo ng'wondut nebo tamirmirik.
ulimwengu wa roho ni ulimwengu kama huu,
Yani ng'wondet nebo tamirmiriet ko ng'wondet neu inoni.
lakini hauonekani na macho haya ya mwili.
Makoi kotok en konyechu kitektokei.
Macho haya ambayo yanaona magari, yanaona manyumba, yanaona chakula, yanaona vitu kama hizo.
Makikere en konyechu kere karisiek, amitwogik ak korot age tugul.
Ulimwengu wa roho ni mahali ambapo Mungu mwenyewe anaishi,
Yani emet anan ng'wondut nebo tamirmirik ko ole menye Jehova inendet.
malaika wanaishi,
Ole menye malaikaisiek.
mapepo pia wanaishi, shetani pia anaishi.
Akot tamirmirik cheyachen komenye oloton. Akot oindet akine komenye oloton.
Ila uko hapa unajua Shetani ana wafanyakazi wake
Oindet ak tamirmirikyik
ambao wale wafanyakazi ndio wanaitenda kazi yake.
yoyoe boisionoto,
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho,
yani amune sikobit koyai noton ko amun tamirmiriet.
hana uwezo wa kufanya kazi kwa watu kwa sababu yeye ni roho,
Yani yoe boisionoton amun inendet ko tamirmiriet.
lakini anatumia wajumbe wake
Lakini boisien kiboitinikyik,
ambao ni watu wasiokupenda wewe,
boisien biik chemomochin,
ambao ni wachawi na waganga na watu mbaya,
ak boisien akot icheket chebo konisiet ak siasa.
kama vile na Mungu ana wafanyakazi
Kou yon tindoi Jehova kiboitinikyik, kotindoi akine Setani kiboitinikyik.
ambao ni wachungaji, ambao ni maaskofu, ambao ni mitume na manabii, ambao ni walimu wa neno.
Che kiboitinik, amdoik, reverendishek, kiboitinik icheket che amdoi ng'olyotab Jehova.
Akitaka kutenda kazi duniani anawatumia kutenda kazi yake.
Yon kamach koyokto koyai boisiet koyokto.
Hivyo sasa na shetani naye ana watu wake wa kufanya kazi.
Kotindo akine Setani kiboitinikyik.
Kwa hiyo kila tatizo unaloliona
Koimutiet age tugul non itindoi komiten ole kitounengei.
lina chanzo chake. Sasa nataka tusome andiko ndio tuthibitishe yale mambo.
Moe kesoman ng'olyon
Kitabu cha Wafalme wa Pili,
kitabutab Laitorinik nebo oeng, Laitorinik nebo oeng
Wafalme wa Pili 2 kuanzia mstari wa 19
kurget 2 kong'eten 19,
mpaka 21.
19 akoi 21.
Nataka unisikize kwa makini sana.
Amoche okas ine,
I want you to listen to me very attentively.
oebit ine.
Second Kings chapter 2 from verse 19 to 21.
Kitabutab Laitorinik nebo oeng kurget 2 ak koitet 17 akoi 21.
Ningeomba utusomee na Kirundi
Naam, asomanun.
kuanzia mstari wa 19 hadi wa 20.
Haya,
Second Kings chapter 2 from verse 19 to 21.
haya. Laitorinik nebo oeng kurget 2 ak koitet 19 akoi 21. Komwa kole akilenji biikab nganaset Elisha, kero, kararan olemiten nganasani kou yekikere kiptayondenyu, ako yachen beek ama
Hapendi kuona mwanadamu anateseka.
Maboiboenjin kokere kipkosobe korire.
Anapomhuzunisha
Inendet neiimegei koriren kokeny.
hata marehemu tena. Mungu yuko hapa, anataka kusaidia.
Mi Jehova noton ireyu. Amache ibetechigei raini.
Lakini kabla sijaomba na watu ambao pengine umeokoka,
En yon imi en nguni,
uko hapa lakini unasema nataka nimpokee Yesu.
imiten ireyu ikose ile ketach Jesu. Itach Jesu niton. Amache atach Jesu niton. Amache amanda kenyit nelel ak
Nataka nivuke mwaka huu na ushindi.
amache among'chi kenyit nelel ak kabelisiet ak kabelisiet.
Nataka nivuke mwaka huu na ushindi. Nataka nimpe Yesu maisha yangu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili aniondolee mzigo.
Amache akochi Jesu koimutiet koek yetindetab sobenyun. Kostewon nyikisindo.
Yuko hapa.
Miten ireyu.
Nataka uinue mkono wako pahali popote ulipo.
Chi nemoche saet kul eut en ole imi.
Wewe uko hapa ambao unasema nataka nimpokee Yesu.
Imache atach Jesu.
Naomba wachungaji muinue mkono
Amache atach kiboitinik chekobwa tai.
pia watu mbele.
Ak chi nemoche saet inam kakwautiet Jesu non en tai.
Naomba inua hatua ya kuja mbele kwa jina la Yesu.
Nyon tai yu, chi age tugul nekekul eut nemoche saet nam kakwautiet inyon.
Chukua hatua ya kuja mbele kwa jina la Yesu.
Kochomun obwan en kainetab Jesu.
Usiogope kuja mbele.
Obwan meiywei nyon chitugul nyon nemoche saet.
Njoo mbele.
Kasartang'ung inoni nam kakwautiet inyon.
It's not if you are ashamed of me, of confessing
Asiko nyon inye nyon tai.
before people.
Nyon meiywei nyon nam kakwautiet inyon en ole imi en kainetab Jesu.
I also be ashamed of confessing. I also be ashamed of confessing
Kongoi obwan okwek.
before men.
Obwan en kainetab Jesu.
You know that hii kiti kisongeshwe nyuma.
Chi nemoche saet nam kakwautiet inyon.
Hawa watoto wadogo wasongeshwe nyuma.
Nam inye inyon nam kakwautiet inyon.
Wale wa baba wote.
Amache ng'echerok sikotokonatet en ireyu.
Please, naomba ushers wasaidie kurudisha viti.
Asha kotoret. Chi nemoche saet nam kakwautiet inyon en kainetab Jesu.
Kwa jina la Yesu.
Nam kakwautiet inyon meiywei chi.
Niliomba hawa wasonge karibu.
Kaimuch Jehova kiboitinichu sikoboisien.
Naomba niombee watoto.
Amache kesochi ichek en kainet.
Kama unataka umpokee Yesu.
Amache itach Jesu.
Kuna mtu yuko hapa kwa hii leo tu hapa.
Imiten en kwenut ireyu. En kwenut ireyu.
Anasema sio leo.
Mwae chito age kole maraini.
Anasema ni Yesu, Yesu anaitana lakini sio leo.
Sait akute man Jesu lakini mara.
Wacha kwanza niende nikatatue ile shida.
Nyon awatar korok koimutiet nomi.
People say it when you hear his voice.
Lakini yan kaikas kukenyin,
Don't make your heart hard.
matiui muguleldang'ung.
Usiufanye moyo wako mgumu.
Matiui muguleldang'ung.
Ukisikia sauti yake, usiufanye moyo wako mgumu.
Yekas sautinyin, meuit muguleldang'ung.
Leo ni siku ya wokovu.
Betutab raini ko betutab
Nataka nikupe chance tena, nikupe fursa, nikupe fursa tena.
raini. Nangotokonin nafasi ingine imi yo.
Njia mbele uombe na wewe.
Nam kakwautiet inyon en yon imi.
Nataka mwaka huu uvuke na ushindi.
Amache ichut kenyini iinde kabelisiet, iinde boiboiyet.
Nataka mwaka huu uvuke na sasa. Mshike mtu aliye karibu na mkono.
Kole tuan.
Shikana na mtu aliye karibu na wewe.
Nam chito neomi tuan eut.
Usifunge macho, mwangalie kwa macho.
Matinam konyek, nam eut kityo.
Mwangalie kwa macho.
Ak iker konyek.
Mgeukie mama, geukia baba.
Ker boyondeng'ung.
Muulize Yesu akija leo.
Kero
Yesu akija leo.
angot konyo raini Jesu, ichute kipsengwet.
Huyu utaingia. Umesikia maneno pale?
Kaikas ng'alek en yun, teben oteben, teben ilen kaitu raini Jesu ichute kipsengwet.
Muulize. Sasa nakupa nafasi muongeleshe sasa. Muulize. Waulize.
Ibit oteben ko.
Ulizaneni, muulize Yesu akija.
Ngot konyo Jesu ii,
Utaenda na yeye.
owendi ak inendet.
Akikwambia hapana, mwambie kimbia mbele.
Angot komwa kole achicha imwe kole kotai.
Akikwambia ana Yesu, mnijibu mniambie amesema anaye.
Inam kakwautiet mutyo kole kokitai.
Amesemaje pande ile? Ana Yesu, ana Yesu.
Kale ne tindoi Jesu anan matindoi?
Pande ile naenda na roho sasa. Pande ile Yesu kunaye.
Mi kotinye Jesu en yon.
Ongeeni, siwasikii.
Kotinye Jesu en yon.
Aha, katikati sasa Yesu yupo.
Ani en kwenet yu.
Aha, pande hii Yesu yupo.
Komi Jesu kongoi. Mi Jesu.
Yesu yupo.
Mi Jesu.
Amen. Mungu awabariki sana. Sasa tuombe nao kwanza.
Koberurok. Kakesa koboto ichek.
Mtarudia maneno haya nyuma yangu.
Osibuno saini.
Mtarudia maneno haya nyuma yangu.
Osibuno saini. Osibune saini.
Na
So.
Imi ak kakwautiet inyon en kainetab Jesu. Kongoi, koberurok Jehova. Ngokonok sautikab mugulelwekwok. Kongoi, tokomi biik alak.
Amen. Wale ambao hawako hapa, praise and worship team,
Praise and worship team.
naomba waje hapa mbele kutuongoza.
Kwa tai, praise and worship.
Hata tukiwa tunaendelea kuombewa, sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, mpaka kule, sema Baba Mungu.
Yon kitesetai kesoe.
Kila mtu ambaye hata yule ambao hajakuja wewe, sema Baba Mungu, katika jina Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakunja kila vifungo, nakunja kila vifungo, nakunja kila vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mateso, vifungo vya aibu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Mwana Kondoo. Naona mkono wa Bwana Yesu umenyosha juu yako, naona mkono wa Bwana Yesu umenyosha juu yako, naona mkono wa Bwana Yesu umenyosha juu yako. Asiyelala anze kulala, asiyekuwa na amani apokee amani, asiyekuwa na furaha apokee furaha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, aliyekuwa anatafuta kazi aipokee kazi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, ninaharibu nguvu za giza, nasambaratisha mipango yote ya kuzimu iliyopangwa kuzuia usivuke salama, na isambaratisha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na leo natangaza ushindi, natangaza afya, natangaza ushindi leo, natangaza ushindi leo, natangaza uponyaji leo, natangaza uponyaji leo, natangaza uponyaji leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natangaza afya, natangaza afya, natangaza afya, natangaza afya. Mapando yote imeandikwa, Yesu akajibu akasema, kila pando ambao Baba wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Na mimi leo kwa jina la Yesu napanga vita na mapando yote yaliyopandwa kwenye tumbo, yaliyopandwa kwenye miguu, yaliyopandwa kwenye kichwa, nimeyalazimisha leo. Na hama kwa jina la Yesu, toka mwachie, hama, hama mwachie, hama mwachie, hama kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie, mwachie aelewe, mwachie azoe, mwachie afanikiwe, mwachie asome, mwachie apate kazi, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza amani, ninatangaza furaha leo. Mwaka huu wa 2020 uwe mwaka wa mazao mengi, uzae, ufanikiwe, chochote utakachokigusa na mikono yako kifanikiwe, kifanikiwe, kifanikiwe. Kazi ya mikono yako ifanikiwe, watoto wako wafanikiwe, kibali cha Mungu kiwe pamoja na wewe kuanzia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Sema amen. Tupe wimbo wa kumshangilia Bwana sasa. Naomba utupe wimbo wa Kiswahili.
Me